Ni furaha ya wakazi wa kata ya Matogoro wakiongozwa na diwani wa kata hiyo Isa Mkwawa wakipokea bati 100 zilizotolewa na Injinia Kuyoya Fuko ambaye aliwahi kuomba ridhaa ya kugombea ubunge katika jimbo la Songea mjini kwa tiketi ya CCM mwaka 2020. Akikabidhi bati hizo kwa niaba ya Injinia Fuko, Hosa Mulaya amesema katika maeneo yote yaliyoendelea, wakazi wa maeneo husika wamekuwa mstari wa mbele kuchangia juhudi za maendeleo, huku akiwataka wakazi wa manispaa ya Songea kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo.
Lakini kwa nini Injinia Fuko ameamua kutoa bati hizi kwenye kata hii ya Matogoro? Injinia Fuko ni mkazi wa Matogoro, kwa sababu kabla haijawa Seed Farm pale kwao, ile ilikuwa Matogoro. Injinia Fuko Matogoro au Seed Farm ndiko anakoishi wazazi wake. Kwa naamini soko la Matogoro ni karibu mno kuliko soko lingine lolote katika manispaa yetu ya Songea. Sasa sio Injinia Fuko tu, mimi na wewe na mwingine ambaye anaona, anasikia hiki tunachokifanya hii leo, basi aguswe aende akatoe bila woga. Manispaa ni ya kwetu sisi. Sisi tusipoijenga manispaa hakuna mwingine atakayekuja kuijenga manispaa. Wewe usiogope kuijenga manispaa kwa sababu Grey atasema. Grey manispaa sio ya kwake, wala Mkwawa manispaa sio ya kwake, wala Sylvester manispaa sio ya kwake peke yake. Manispaa ni ya kwetu sisi sote. Tunaotakiwa kuijenga manispaa ni sisi.
Isa Mkwawa ni diwani wa kata ya Matogoro. Pamoja na kutoa shukrani kwa Injinia Fuko kwa kufanikisha ahadi yake, amewataka wale wote waliotoa ahadi kukamilisha ahadi zao ili kukamilisha ujenzi huo, kuwawezesha wafanyabiashara kuanza kulitumia soko hilo.
Mwanzoni tulisema pengine mwezi wa 12 tungefungua, lakini kwenye shughuli yoyote kuna changamoto. Na sisi kwenye uendeshaji wa changamoto, uendeshaji wa ile harambee tumepata changamoto ya ukusanyaji wa michango. Wengi walioahidi, wachache kati yao wametoa, lakini wengine bado hawajafanyaje? Hawajatoa mpaka leo. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwasisitiza wamalizie zile ahadi ambayo wameahidi, na sisi tuwahifadhi mama zetu na dada zetu ambao wanafanya biashara eneo hili. Nimepata taarifa hata watu wa Mletele wanaleta bidhaa zao hapa, wanafanya biashara hapa. Watu wa Seed Farm wanaleta bidhaa hapa, wanafanya biashara hapa. Na sisi watu wa Matogoro. Kwa hiyo hili soko ni muhimu sana kwetu. Na hapa tumekuwa tukisema kwamba ni mwakilishi. Lakini niseme mimi nimshukuru sana Injinia Kuyoya Fuko, ndio ambaye ametoa hizi bati. Kuna watu wanaomba soko lijengwe, kuna watu vile vile wanapuliza soko lisifanyeje? Lisijengwe. Lakini niwaambie, inyeshe mvua, liwake jua, soko litafanyeje?
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa kata ya Matogoro walikuwa na haya ya kusema.
Na tuzidi kusema wafikie hatua yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakilishi Matogoro, tunaomba, tunakushukuru sana kwanza wewe mwenyewe kwa kukubali kufanya ngaji umesoma pale Songea Boys. Sawa. Lakini kwa kweli kazi unayoifanya hii ni kubwa sana, kupokea mzigo na kuleta hapa. Unajua pengine ulikuwa unajua pengine nitakwenda kusema mbona umeleta kitu kingine kidogo ile. Sisi tunaona kile kitu umeleta almasi katika nchi. Tunaomba tufikishe salamu zetu kule na waambie kusema kwamba wale wana uhitaji mkubwa sana wa mambo mengi. Bado Matogoro ni ile na hiyo inakuja inafikia hatua yake. Msaada huu unaweza kutufikisha mahali ambapo na Mungu aleta maendeleo.
Baada ya kutua tu ameleta tofali 1000 hapa nyingine. Kama nilivyowaambia awamu ile iliyopita, alileta tripu mbili baada ya kufulia. Tumeanza kuzitumia zile tofali, zikameza, zikafulia, zikaishia. Akaleta tripu mbili zenye tofali zenye thamani ya shilingi 270,000. Kununua, kusafirisha ni juu yake. Na safari hii ameongeza tripu tena nyingine ya thamani ya shilingi 135,000. Kununua na kusafirisha. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Diwani jamani.
Kwa niaba ya kina mama wote wa kata ya Matogoro, tunashukuru sana kwa kutuletea hizi bati. Na pili, tunashukuru sana kwa diwani kwa kutujengea hili soko. Soko hili litatusaidia sisi akina mama. Tulikuwa tunayumba yumba kwa kufanyia biashara, lakini sasa tutapapata. Na sisi akina mama tunachoomba, pamoja wafadhili wanatuletea, na sisi wenyewe tujitoe, tusitegemee wafadhili tu. Namshukuru sana Fuko sana, hatuna cha kumpa sisi akina mama, tunasema asante, ametukwamua kiuchumi. Mungu ambariki, alipotoa amjazie zaidi, apate mara mbili ya hapo.
Na leo tumeweza kupokea bati 100 kutoka kwa Koyoya Fuko Alfredi, ni mwana wa Seed Farm. Kwa hiyo sisi kama wana Matogoro tumefarijika sana kupitia hizo kupata hizo bati 100. Lengo kubwa kuamua mama zetu wa Matogoro kwa kiuchumi kama jasiriamali. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Koyoya na Mungu ambariki. Chama serikali imeona, tunamshukuru, tumepokea kwa mikono miwili na tunasema asante sana, Mungu ambariki sana.
Unapomwacha mtu afanye biashara siku moja, kwa kweli ni maumivu, lakini akifanya mfululizo ataokota kidogo kidogo, itamsaidia sana na inajenga uzoefu pia. Lakini bado mimi nilisimamia kwa sababu nilikuwa najua natengeneza uchumi wa serikali yangu. Manispaa itakusanya kwa sababu kutakuwa na vibanda hapa na halmashauri itakuja, watu watakata leseni, kutakuwa na ushuru, lakini kutakuwa na magari yatakayokuwa yanapaki hapa, kutakuwa na parking. Bado serikali yangu itakusanya mapato.
Mimi ni Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate katika kurasa zetu za Facebook ni Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter ni Toka Zamani underscore TV.